Asante sana kwa kuwa nami tena katika Ndani ya Soka. Tunaliangazia soka kutoka nje ya uwanja wa soka. Mimi ni Martin Panjwan Mahimbo. Leo Ronaldo amekuwa takwimu ya kimataifa, lakini alipokuwa mtoto na kipindi cha ujana wake amepitia vitu vingi sana vya kuumiza, na alipata muda mchache sana wa kwenda katika chuo cha mafunzo ya mpira wa miguu huko Lisbon, ambapo pia alikumbana na uonevu kutokana na utofauti wa kabila au lugha. Watu kutoka Madeira walitambuliwa kwa haraka sana walipofika mjini. Hata Ronaldo alipata tabu sana kwa sababu hiyo, na mara nyingi alimpigia mama yake simu kumlalamikia kwa hayo. Muonekano wa Ronaldo nao pia kabla ulikuwa tofauti na sasa. Alipokuwa kijana alikuwa na sura mbaya, alikuwa na ukuaji kama wa bata. Anapokuwa mkubwa ndipo anakuwa mzuri. Kipindi hicho alikuwa ni mtu wa kukataliwa na wanawake kila alipothubutu kuwatongoza kwa sababu ya ubaya wake, ambapo kwa sasa ni ngumu kuamini kwamba Ronaldo ni moja ya mahensa wanaosumbua zaidi ulimwenguni. Leo ni kuoneshe mfano unaozungumza. Kaa kwa makini kisha tulia ninapoanza. Hadithi ya mapenzi ya Cristiano Ronaldo na uchumba kati yake yeye na Romero ilianza Januari 2005. Kijana wa Kireno wa miaka 19 alikuwa katika msimu wa pili huko Manchester United, akitazamiwa kama nyota anayeibuka, lakini havikuthibitika viwango vya juu juu yake. Ronaldo akiwa bado mchanga anakumbuka kwamba alikuwa akianguka alipokuwa akijaribu kufanya mbwembwe na kupiga chenga. Alionekana anafanya ujinga katika kila alichojaribu kufanya uwanjani. Kwa ujumla, maisha ya CR7 ya mpira wa miguu kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kuitwa mwenye mafanikio. Angalau kidogo alionyesha mafanikio kwa kutimiza matarajio ya Sir Alex Ferguson, kocha mkongwe wa Manchester United, aliyempa kijana nafasi tena na tena. Katika misimu yake miwili ya kwanza huko Old Trafford alicheza mechi 90, alifunga magoli 15 na alitoa nafasi 18 za kufunga magoli. Sio mbaya, lakini haikutosha kufikisha matarajio ya wafuasi wa Manchester United waliokuwa wakisubiri kuona kipawa cha kijana wa Kireno kupaa zaidi. Ilikuwa ni katikati ya msimu kati ya kikosi cha Manchester United ambapo Marchi Romero alitokea katika maisha ya Ronaldo. Marchi Romero ni mwanamitindo wa Kireno. Vizuri, ingekuwaje basi mchezaji mpira na mwanamitindo muda wote wanakutana? Marchi pia alikuwa ni mtangazaji na ni DJ, na hapo ndipo jambo lilitokea. Mwanadada wa miaka 29 akaanza kuchumbiana na kakijana kanakokaribia miaka 20. Kapo hiyo ikadumu kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 8. Mahusiano yao yakavunjika mwezi wa 9 mwaka 2006. Mara nyingi CR7 na March wamekuwa wakionekana sehemu mbalimbali za wazi wakiwa katika pendo la hali ya juu. Kwa ukaribu na mapenzi ya March yalikuza kwa haraka imani ya Ronaldo na kumfanya amini kwamba March ndio mwanamke sahihi wa maisha yake. Mama na familia ya Ronaldo kwa haraka walianza kumzoea na kumfurahia. Unaweza kuona baadhi ya picha za tabasamu bashasha la binti akiwa na madada na mama yake Ronaldo. La zaidi, Ronaldo mwenyewe alikuwa ni mtu mwenye furaha sana. Baadaye, baada ya kuachana, Cristiano alisema kwamba alilia kwa sababu ya penzi lake lililovunjika, na ilikuwa wazi kwamba kuvunjika kwa penzi lake ni Romero ndio alikuwa sababu kubwa. Mwaka 2009 Mechi alijibu katika chapisho la Ronaldo aliloandika kuhusu penzi lake lililovunjika. Kumlilia mtu hakumaanishi kwamba tunahisia na mtu huyo. Sisi sote ni waigizaji wazuri tunapohitaji penzi. Gazeti la Kireno liitwalo Magazine Vedas lilimuita binti kwa mahojiano zaidi juu ya jibu lake. Jibu ni la hatari, tofauti na ilivyodhaniwa kutokana na penzi zuri lililokuwa kati yao. Hufikiri hilo? Je, ni nini kilichofanya penzi livunjike? Kutokana na vyombo vya habari vya Ureno, Marchi alimwacha Ronaldo kwa sababu ya mchumba wake wa zamani Walter Carvalho. Hali ilibadilika, mwanamtindo wa Kireno akawa mpenzi mkubwa wa maisha ya viwanja vya usiku, sherehe, muonekano wa umma na kutaniana na wanaume. Haya yote ni mambo yaliyoambatana na maisha ya Marchi. Wakala wa Ronaldo na rafiki wa karibu wa Ronaldo, Jorge Mendes, aligundua dalili mbaya za binti katika safari ya Ronaldo.
Na alikuwa ni mmoja wa watu waliomshauri ahairishe mahusiano. Mama wa Ronaldo, Dolores Aveiro, alikasirika kwa sababu ya tabia ya Ronaldo kumlilia mechi. Akasema kama Ronaldo asingekuwa mchezaji, binti huyu asingetoka naye. Ni sawa katika ulimwengu wa wadogo, hii yote ni hamu. Gazeti la Kireno lilinukuliwa kwa maneno hayo ya mama Ronaldo. Wiki mbili tu baada ya mahusiano kuvunjika, Marchi alijiacha wazi na mchumba wake wa zamani wakila raha hadharani. Hata mama yangu anajua kila kitu juu ya nilichofuata kwa Cristiano, lakini sitazungumza zaidi kuhusu Ronaldo. Marchi aliandika jibu hilo katika gazeti la Kireno mwezi wa 10 mwaka 2009. Kwa maneno haya binti anatupa aina fulani ya kidokezo. Cristiano hakuwa mtakatifu sana kwenye mahusiano haya. Hakika amekuwa akitajwa mara kadhaa na wanawake wa moto katika ulimwengu. Tangu hapo Ronaldo akawa na wanawake wengi, nyara nyingi, magoli mengi na vyeo vingi kwenye maisha yake. Cristiano hakukata tamaa na sasa ni mmoja wa wachezaji bora wa mpira wa miguu katika historia ya mpira wa miguu na ni moja ya wanaume waliofanikiwa sana katika sayari. Marchi Romero hakuamini katika upekee wa Cristiano hapo zamani na sasa hivi anaona jinsi alivyopoteza sehemu kubwa ya furaha. Sasa hivi handsome Ronaldo anafurahia mafanikio yake yeye na Georgina. Wapenzi hao wamezaa watoto wanne na pengine watafunga ndoa hivi karibuni. Rafiki, jiamini hata kama ulimwengu mzima utakuwa kinyume na wewe kama ilivyokuwa kwa Ronaldo. Ilikuwa ni ndani ya soka. Mimi ni Martin Panjwa ni Mahimbo.